I think ina moment ambazo zimetokea hasa sisi wakati tunaanza ball hatukuwa vizuri, hatukuwa vizuri. I think sijajua vizuri, lakini wachezaji wangu hawakuwa comfortable jinsi ambavyo tulipaswa kuwa, na Azam walitumia hiyo advantage, lakini tushukuru kwa hichi ambacho tumekipata. Azam wako bora na sisi tunatamani kuwa bora kama wao, kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuwa bora kiwanjani ili tuweze kucompete nao. Kubwa ni kuondoa pressure. Kama wao washatufunga, tulimekosea na wao pia wanakosea, tunaweza tukayatumiaje yale makosa yao, lakini kitu ambacho niliwaambia hii ni part ya maisha, achana na football, sijui mambo ya mwalimu anataka hivi, lakini hii hapa ni maisha. Family zao zimekaa nyumbani zinawaangalia, je, wanakubali? Na tuko nyumbani, so kikubwa ambacho ni second half tumekifanya ni mentality, kuambia kwamba okay now 45 minutes tunaweza na sisi tunaweza tukapata matokeo. Sasa nini ambacho tunatakiwa tufanye? Turudi kwenye ubora wetu na kila mmoja awe comfortable uwanjani, kupunguza makosa kunaweza kusababisha sisi tukapata hizo chances.